Dada, mambo.
Safi, habari.
Njoo basi tuongee hapa kidogo.
Habari.
Salama, tusalimiane hata kama kuna chochote kitatokea, tuonekane tumesalimiana. Tusalimiane kwanza kabla ya yote.
Habari.
Safi, nipe mkono basi. Ah, naitwa Kipotoshi, sijui mwenzangu naitwa nani.
Naitwa Hajra.
Kabla ya yote nataka nikwambie lengo langu mimi. Ah, sitaki nikufiche, mimi nataka kukutongoza. Kwa hiyo nitaka kujua labda leo umetongozwa na watu wangapi ili mimi napojipanga niwe katika mfumo wako. Unaona watu wanapita wanatuangalia. Ni mapambano. Nitaka kujua leo umetongozwa na watu wangapi ili mimi nijue nacheza upande gani, kwa sababu hapa nilikuwa naelekea nyumbani, nimetoka kuzurura huku, mimi ndo kazi yangu kwa wiki natongoza wanawake 7 kwa siku, wawili watatu. Sasa katika pita pita leo nimekosa. Sasa bahati nzuri nimekuona hapa, nikasema sasa hapa hapa. Pengine unioni kama niko serious, ngoja nitoe miwani. Alafu sogea huku, uweze kana na kutongoza umekaa kwenye jua huko, baadaye ukapata majibu ya kwamba mimi nilikuwa nimekuweka juani. Alafu napoongea unakaa kimya. Unajua tunachotengeneza ni familia hii na tunatengeneza kitu kikubwa. Unajua mimi pale nyumbani pale nina vitu vingi ambavyo tukitengeneza familia wewe mwenyewe unaweza kufurahia. Sasa mtu unaongea unaniangalia usoni. Zamani wenzenu walikuwa wanainama chini hivi wanachimba chimba wanachora. Sasa wewe mimi nakutongoza unaniangalia. Alafu jibu basi tuonekane kama kweli tuko pamoja. Unajua watu wanapopita hapa alafu uone chochote nachokiongea unakuwa unanitesa mimi. Mimi mwenyewe napambana, sio kwamba hapo okay, sio kwamba nitaenda kupata raha mwenyewe. Wote hapo, hii ni tendo letu wote. Ndio maana mimi najaribu kupanga kwamba nimekwambia kwamba nakutongoza.
Nakushangaa. Kwa hiyo tangia umeanza kutongoza hujapata mwanamke mwingine, ni mimi.
Kwa leo, maana mimi kwa wiki najitahidi kufanya hivyo, lakini kwa leo ni wewe tu, kwa sababu nimepita huku sijakuta hata mtu mmoja. Hapa nilikuwa naenda nyumbani nusu nikate tamaa, lakini nilipokuwa nikasema afadhali. Na unavyoonekana huko single, swali ni kwa nini unakuwa single na umri wote huo mpaka mimi nakuja kukukuta?
Mbona unajimaliza sasa? Naona unajimaliza, unipi hata nafasi. Tayari ushafika kwenye ndoa, ushafika kwenye tendo, umeshafika kwenye nini? Sikuelewi we kaka.
Sasa hapo nielewe nini wakati unaona kabisa mimi dalili naonesha na kupenda, unashindwa kunielewa. Wewe mpaka umesimama sasa hivi maana yake huko upande wangu ni kufunguka tu ili tumalize biashara. Muda unaenda sasa hivi saa ngapi sasa hivi kwanza? Alafu unanichanganya. Umeona sasa saa 9 hii tumekaa tokea saa 8. Wewe mtu gani mnatongozana masaa saa nzima?
We kaka, watu ndo wanatongozanaga hivyo. Watu wangekuwa wanatongozana hivi tungeishije jamani? He, na muda unaangalia kwamba unataka upewe jibu lako haraka. Mimi nilivyokuwa mpaka nikasimama nikajua mtu mstaarabu bwana. Lakini vitu unavyoongea ni pumba pumba, sikufichi. Yaani ni pumba, hamna point hata hii moja. Hata ningekuwa single nisingekukubali.
Ah, okay sawa, sikiliza sasa. Tuweke mambo clear, niongee kwa ufupi. Sawa. Ah, vitu vya maana. Si unataka niongee vitu vya maana? Mimi nakupenda, nataka nibadilishe maisha yako, nitakufanyia mambo mengi sana makubwa pale nyumbani. Sisi tuna nyumba ya ulisi. Niko tayari kuuza, nikupeleke Ngorongoro ukaangalie wanyama. Upendi kwenda kuangalia wanyama? Twiga, ukaogelee na kobe, ukapige picha sijui na tembo. Eh? Vitu kibao. Mimi pia nimechoka kuishi peke yangu pale nyumbani. Nataka tuishi wawili ili uwe mlezi wa familia pale, unabadilisha mawazo, nyumba inameremeta. Yaani kikubwa nataka ubadilike wewe na mimi, kwa sababu tukiwa mwili mmoja ni rahisi sana kusonga mbele. Lakini kikubwa hicho zingatia kwamba tunaenda Ngorongoro kuangalia wanyama. Ukapige na twiga, tembo, chui, kitu gani kingine nimesahau hapa? Nikumbushe basi, maana tunaenda wote hii safari, sio peke yako. Nimesema twiga, unasaidia wewe unataja kingine. Nikisema twiga unataja tembo. Twiga, tembo, haya nimekutajia hicho tembo. Ah, swala unapiga pale, unawalisha wale nanili twiga. Wewe unaonaga wale wanarusha punda milia, sio wanafanya hivi. Sasa hiyo ndio inakuwa zamu yako. Unaenda kule Zanzibar unaogelea kwenye tembo. Alafu sio bei sana kule unajua. 50,000 unaenda peke yako 50,000. Tunarudi huku nyumbani tayari umeshabadilisha mawazo. Sio unakaa kila siku huku unazurura huku mara uende wapi uende wapi. Mimi najaribu kutoa nje ya mji. Uone future hiyo? Okay, leo naweza nisikupe hela chochote kile, lakini angalia future yako ya baadaye ambacho nakiongea mimi sasa. Hapo vipi sasa?
Ndio ulichokiona hicho. Future ni kunitembeza mimi kwenye matembo, kwenye manini. Mwenyewe unaona umeongea point.
Basi sikutembezi, tunaenda wote. Mimi ndo nakutembeza.
We Kipotoshi. Wewe umbadilishie maisha gani unaozungumza?
My brother.
Ah, Mama Loda. Wewe unataka umbadilishie maisha huyu cheti chako cha form 4 cha umeshindwa kukibadilisha huu mwaka wangapi tangu umefeli? Unataka umeanza kudanganya watu we. Kazi za TANAPA utazifanya wewe, unamwambia utampeleka huyu kwenye mambo ya wanyama. Muda mrefu nimekaa hapa. Umesikia wewe? Wewe dada, utamweza huyu? Mme wako wewe tunachezaga naye draft, ndio maana anaongeaga peke yake, kumbe unamchanganya wewe.
Kwa nini usimjibu tu kwamba una mume, unakaa unamsikiliza huyu?
Alafu brother, mimi mbona singilii mambo yako lakini.
Utayaingilia, unatoa wapi nguvu lifeli? Wewe unakaa pale nyumbani na huku ulikuja kwa sababu ya ugonjwa. Tetekwanga imekuleta dawa huku, nimekutibu umepona, unaacha kukaa unishukuru, nikutafutie kibarua, unaanza kuongeza mwanamke pale nyumbani. Hivi pale ndo pakuleta mwanamke pale.
Sasa sikiza, tutaongea hata baadaye basi.
Baadaye utaongea naye wapi? Wewe na wewe. Mama Roda, hicho kifungashio nenda aliko kutuma mme wako. Achana na huyu. Huyu hana cha kukupa. Unavyoniona, huyu ni mkubwa, amekuja hapa ni matatizo yalimleta hapa da. Anataka kukuharibia maisha. Maisha yenu yenyewe ni ya shida. Napajua kwenu. Nimepita zimenuka sana njegere wakati tunapita pale. Umeacha chakula motoni, unakuja kumsikiliza huyu. Wewe tumekutuma wapi?
Na nini wewe juzi mbona ulikuwa na nani pale brother, mimi nimesimama na kuangalia tu.
Sasa mimi utafanana umri wangu. Wewe huo umri unakimbilia kutafuta mwanamke.
Sasa
Credit utafuti. Kibarua utafuti, unakaa pale sio kwetu wote. Sawa, ni kweli tunakaa wote, sio nyumba yetu. Lakini kwa umri wako wewe utakiwa uwahi kutafuta mwanamke kabla yangu. Mimi umeniona unafikiri si wao ni wanawake? Utawalisha nini?
mbona wataalamu wenyewe nakwambia ukioa baraka zinakuja zenyewe. Sasa kwa nini utaki kwenye nanili?
Aha. Ungekuwa ukioa credit zinakuja zenyewe ndo ningekusupport. Huna kwa kumpeleka mwanamke. Wewe nenda kwako. Ondoka. Sawa, unajua kuchagua wanawake wazuri, lakini huyu si ana mtu.
Baadaye basi nitakucheki.
Haya, sasa wewe huo unajihurumia. Umesikia?
Shaniharibia tayari hapo wakati mimi yule shaingia line yule baba.
Una wewe ni muda mrefu, mimi kila siku nakukuta unasimama na wanawake, hujawahi kupata hata mmoja, una mkosi.
Huyu hapa nishampanga kabisa, nampeleka Ngorongoro, nampeleka Zanzibar.
Ujiulizi kwa nini zamani walikuwa wanaoa wake wengi, lakini babu si alikuwa na mke mmoja. Sisi kwetu midomo mizito. Umesikia wewe? Usijichanganye wanavyokukataa.
Hapo ushanivuruga tayari hapo, sisi nikaenda wapi?
Wahi kule ulikotumwa. Nenda kule ulikotumwa.
Ah.
Nguvu kazi, unaacha kusema da hapa uchimbage visima, unahangaika na wanawake. Afu ndo maana anenepi huyu. Wewe Kipotoshi. Wewe mjinga sana wewe. Sema na macho, unajua Mama Roda naye ni mwanamke mzuri. Cha mtu sumu.
Yaani ndo unarudi sasa hivi. Hizo njegere umebandika huko ulitaka nani aipue? Kwenda gengeni tu kununua nyanya ndo umeenda kukaa masaa mawili mazima. Au ile nyanya ulienda kupanda ukasubiria ziive ndo ulete nyumbani?
Amna, gengeni kulikuwa kuna watu kibao. Kuna huyo mmoja akaja kununua vitu vingi. Sijui alikuwa na sherehe huyo, yani vitu kibao. Sijui ana sherehe, yani vitu ni vingi. Alafu mume wangu, mwisho wa mwaka huu nilikuwa naomba twende Zanzibar. Nataka nikaogelee na kobe. Kuna sehemu kule kuna kobe kibao, unapanda juu, unacheza nao, unawalisha lisha mavyakula, yani ni sehemu nzuri. Ndio nilikuwa naomba twende. Ili unipeleke.
Yaani wewe siku ikiisha bila kugombana na mume wako ujisikie raha. Leo siku tumeenda vizuri. Umeona sasa jua linazama ukasema nikitoka sokoni lazima niende na kitu nimvuruge yule mwanaume, sio? Na kweli umenivuruga.
Lakini
Wewe unasema habari za wewe unajua Zanzibar huko shingapi huko wanaenda maskini maskini kama wewe?
hapana, lakini sio lengo langu.
Wewe maisha yetu yenyewe unayaona. Kifusi kiko mwaka wangapi sasa hivi? Mwaka wa pili hata kuweka plasta tumeshindwa. Unaanza kusema habari za Zanzibar. Zanzibar wanaenda maskini kama wewe.
Mume wangu jamani, siku moja moja sio mbaya. Hata tukabadilisha hali ya hewa, sio tu tunaangalia maisha kwa watu. Hata sisi tunaweza tukayafanya hayo. Ndio maana mimi nikasema mwisho wa mwaka twende na sisi hata tukajifariji jamani.
Wewe kwenye akiba yako una shilingi ngapi? Hela una. Kwa hiyo kwa Zanzibar tunaendaje?
Si wewe utalipa. Tunapanda, unafikiri basi hela kubwa? Na niliu boti 25,000. Ukipanda kwa sio hela kubwa, labda mume wangu kumbe ulifikiri hela kubwa.
Kwa hiyo unaenda peke yako. Kama unaenda peke yako sawa, hamna shida. 25,000 itapatikana.
Tunaenda mimi na wewe, inakuwa 50,000 tu tukienda.
Kwa hiyo sio 25 tena.
Si mimi na wewe kwanza mimi jamani nitaenda peke yangu. Tunaenda wawili, mimi na wewe.
50. Haya. Hamna shida. Kwa hiyo tukienda huko Zanzibar turudi au kurudi tunaogelea?
Mume wangu na wewe hata hujui. Yaani hivi, hivyo sio tukienda. Ina maana tukirudi inakuwa 100,000, kwamba kwenda na kurudi 100,000 tu. Unafikiri basi hela kubwa?
Sio kubwa lakini laki moja kubwa wapi?
Kumbe ndo maana muoga. 100,000.
Kwa hiyo tukienda huko Zanzibar tulali au anaruhusu kulala bandarini kule?
Sasa tusilale kwa nini? Sikuna hoteli kule. Kwa sababu hapa tutaondoka Ijumaa, Jumapili tunarudi. Na maana tuna siku kama mbili tunalala, ambayo itakuwa Ijumaa na Jumamosi. Kila siku 40,000.
Kwa hiyo inakuwa 40,000 mara mbili inakuwa 80,000.
Sawa sawa.
Kijumlisha na ile ya mwanzo 180,000 tu.
Kumbe hesabu unajua. 180,000. 180,000 sio nyingi. Hiyo tunaweza tukalipa. Chakula tutafunga maandazi yetu twende nayo.
Jamani bwana, mimi nimeshachoka na maswali yako. Si Forodhani pale tunajilipua shilingi 50,000 tunakula.
Oho, oho. Baba Roda. Naona mnapata vitamini C sasa.
Bwana jioni. Karibu.
Ah, ulivyo unajua unapochagua mwanamke mweupe, unafikiri wanapenda sana vitamini hivi? Vitamini C iko kwenye machungwa. Alafu pia hao wanawake wanapenda sana mambo ya wanyama. Kuna wenzao wanaendaenda huko kupiga picha na simba, haziwang'ati wanawake. Kwa hiyo utafute na hela pia. We ni mnyama lakini wana wanyama wanaowapendaga.
Ndio wanakujaza ujinga. Sasa wewe huo ushauri na wewe uoe.
Ah, mimi nitaoa nikipata hela ya kupeleka mwanamke mbugani. Ila na wewe sio mwanamke unamkalisha sehemu moja. Hii sio figo kwamba kuondoka mpaka siku akifa.